Imejipanga. Tumemaliza shughuli ya uchaguzi, sisi sasa hivi ni mwendo wa maendeleo. Nilipokanyaga kwenye wilaya hii nilisema nimetumwa, mimi ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, na kazi tulionayo hapa ni moja, ni amani na maendeleo. Kwa hiyo hiki tulichokileta hapa ni maendeleo, na ndio maana sisi tumeona muda wote tumetulia. Babati ni watu wa maendeleo, hamna muda. Nyinyi mnataka mkimbie kwenye mashamba, mwende wapi mwende wapi kutafuta fedha. Wanawake hawatulii, kina baba hawatulii, vijana hawatulii, tuko bize na maendeleo. Kwa hiyo kwa ajili ya kuona hilo, basi serikali yenu imewaongezea sasa kitendea kazi kitakachowasaidia kutunza muda ili muweze kufanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo kama tulivyokubaliana au kama walivyosema wataalamu, jiko hili linauzwa shilingi 56,000, lakini serikali yenu inayowapenda sana, serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, wakasema hapana, 56,000 kwa huyu mama wa Magugu ni hela nyingi sana, na sisi serikali tunakwenda kugharamia 80% ya gharama ya jiko hili. Kwa hiyo serikali imelipa 80%. Sasa mtajua wenyewe, mtaenda kupiga nyumbani mtaona shilingi ngapi. Kwa hiyo kutoka 56,000 jiko linauzwa shilingi 11,200. Hivi jamani, kweli ni jiko la 11,200 hivi?
Mheshimiwa Rais ametoa takriban bilioni 9 kuhakikisha kwamba wananchi wote wanahama kutoka kwenye nishati zisizo safi na salama na wanahamia kwenye nishati safi na salama. Kwa hiyo kwa mkoa wa Manyara utanufaika na haya majiko banifu takribani 7,000, lakini kwa kila wilaya itanufaika na majiko 1583. Hii maana yake kwa wilaya ya Babati pembezoni mwa miji, maana Mheshimiwa Rais alisema hapana, waangalieni wale wanyonge, watu wa hali ya chini ambao hawajiwezi, ndio waweze kununua majiko haya.